Beka amafuta igoro iga iga mborire. Halo, Maubi, habari yako? Ndugu yangu, tangu asubuhi mimi sijakuona, ulienda wapi? Oh. Sasa kuna shida ambayo imetokea hapa kwetu. Jana nilikuwa nimeweka nitrous pale juu ya kabati imenikosa. Na vile unajua juzi pia tulikuwa tumekosa hii Vaseline. Saa hii asubuhi nimeamka nikaweka Tip Top pale juu na nikaweka hii mafuta ya Arimis. Sasa yote imenikosa. Arimis ilinikosa asubuhi, alafu Tip Top imenikosa saa hii mchana. Na unajua tuko mimi na wewe tu. Hebu niambie ndugu yangu, ulitoa? Si lazima eti ujipake. Kazi ni mingi unaweza fanyia hii Arimis na Tip Top. Kwanza Tip Top sana sana. So wewe unajua wewe ni mvulana, mimi najua kabisa mambo ya wavulana. So nataka tu niambie ukweli, Maubi. Wewe ni ndugu yangu nakupenda sana. Uliona hiyo mafuta yangu ama hukuona? Sasa tutapaka mtoto nini? Basi kuja unipee pesa niende kununua. Oh, eti ulisikia poni ikitense. Sasa ukaona uchukue mafuta yenye nimenunulia mtoto? Hapana Maubi, hapana, hapana. Fanya aje? For God's sake. Yaani rudisha hiyo mafuta mpaka hapa. Na nisipate umechukua umepaka hiyo poni. Wachana nayo. Wanawake ni wengi, wanawake ni wengi Maubi. Akina Lilian Nyaboke wako. Mbona unanipea stress? Hata akina DK wako, uko wapi? Shida yako ni gani? Mwanaume mzima kama wewe unaanza kutuibia mafuta kutoka kwa nyumba eti kwa sababu ya poni na tense. Jesus. He, eti poni imetense, anaiba mafuta kutoka kwa nyumba. Nitapaka mtoto nini?
Mwana wa Beniteshekwero.